Na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipi wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawanya katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Hawa ni ndugu wawili, Simeoni na Lawi, ambao mtumishi wa Mungu Yakobo baba yao anatoa matamko juu yao kuonyesha ndani yao hatima zao zinafanana. Hawa ni watu ambao walikuwa na hasira juu ya uovu, waliwahi kuwaua kijiji kizima kwa ajili ya dada yao aliyekuwa anaitwa Binti Lea. Walipokuwa kile kijiji kimemshika yule dada, walidanganya kwa ila, wakawaambia, ili mchukue mdogo wetu lazima mtailiwe. Na maandiko yanasema walipokuwa wametailiwa, wakiwa katika hali ya maumivu, huyu Simeoni na Lawi wakachukua panga zao, wakaenda wakawaua kijiji kizima, wakachukua na mali zao, kwa sababu walimtweza mdogo wao aitwaye Dina. Hawa ni watu walikuwa na hasira na uovu, na kwenye kundi hili ndimo kumetokea makuhani ambao hawakupewa urithi, kama mtumishi wa Mungu Yakobo alivyotamka ya kwamba atawatawanya katika Israeli, kuonyesha kwamba urithi wao itakuwa ni madhabahu, urithi wao watatoka kwa Mungu, Mungu ndiye atakuwa urithi wao. Makuhani ambao walipewa sharti la kuifundisha, Musa anasema wataifundisha Israeli sheria na kumfundisha Yakobo neno lako. Walawi ambao kumetokea makuhani wanaolifundisha, kazi ya makuhani ni kulifundisha kanisa kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu, kulifungua kanisa wapate neema na wokovu katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo ndiyo kazi ya makuhani. Hii ndiyo hatima ya Lawi. Walikuwa wamepewa hatima ya kuzaa watumishi wa Mungu, watu ambao wanaweza kusimama kwenye kusanyiko la Yakobo na kufundisha sheria ya Mungu na kuwafanya watu wawe na mahusiano mazuri. Hatima ya hili kabila ni kuwafundisha watu wawe na mahusiano mazuri na Mungu, ni kumzalia Mungu makuhani, kumzalia Mungu watumishi wa Mungu. Simoni na Lawi, Yakobo anaonena kama ndugu ambao hasira yao ilikuwa kali sana. Hawa ni watu ambao walikuwa wanachukia dhambi, hawakuwa na urafiki na dhambi. Hawa ni watu ambao kwa habari ya dhambi Musa anasema wakuwa hawana urafiki na watoto wao. Kwa habari ya dhambi walikuwa hawana rafiki na ndugu zao. Ilipokuwa inafika wakati wa dhambi, walikuwa wanaweza kumuua mtoto wao, walikuwa wanaweza kumuua ndugu yao. Ni watu ambao hasiri, yani wakiwa wadogo walikuwa wanachukia uovu. Ndio maana Yakobo anasema nafsi yao isiingie kwenye vikao vyao vya siri, kuonyesha walikuwa ni watu waliochaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuchukia uovu, ili waje watengwe kwa ajili ya kufundisha sheria, kufundisha sheria, kufundisha sheria.